Ndio ujumbe wa mtoto wa Kajala, tunamzungumzia Paula, ambapo ameamua kumsaidia mama yake kuendelea kuzungumza kuhusiana na mahusiano. E bana, sasa katika ukurasa wa Twitter wa Harmonize aliweza kuandika haya hapa na kunukulia, akasema ya kwamba eti kiukweli sisi wasanii hakuna kitu kipya tunakiona kwenye mapenzi, zote kiki tu na kuibiana nyota. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize kwenye tweet yake. Sasa kiukweli akaja Paula na akaunti yake Insta story akachukua ile tweet ya Harmonize alafu akaweka kwenye Insta story yake, akamaliza akaandika, bichwa lako likiwa lina mavi na hujui kuoga lazima uandike wa upumbavu, afu akaweka kiemoji cha kucheka. Si tunasema kumekucha kwa sababu mtoto huyu ameamua kama design fulani hivi kumvaa moja kati ya mtu wa muhimu sana kwa upande mwingine kwa mamake. Sasa sisi tunasema kiukweli ni kipindi kirefu kidogo kimepita tokea moja kati ya mahusiano haya ama penzi lake jipya ambalo alikuwa yeye Harmonize na Kajala, baada ya story ambazo zinazidi kuenea kwenye vyombo vya habari na kwenye page za udaku kwenye social media ya kwamba mapenzi ya wawili hayo yamefika kikomo. Sasa mtoto wa Kajala amefunguka na kuandika na kunukuu na kuriposti ile posti ambayo Harmonize aliweza kuitweet kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini sasa yeye akaja kwa tafsiri nyingine na wengi wakazungumza ya kwamba hapa sasa tunapata moja kati ya mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu kwamba huenda kweli penzi leo limefika tamati, na alivyozungumza pia Harmonize kwenye tweet, alafu akaja akairiposti tena Paula Kajala. Hapa tunazidi kupata wasiwasi ya kwamba kiukweli siku hawa wawili wakirudiana tena mtoto sijui ataweka wapi sura yake, lakini kama design fulani hivi ameamua kwa upande wa mamake akimkingia mamake kifua, sio mbaya, sio kesi, inaruhusiwa pia kumtetea mamako, na kama alivyozungumza kawahi kusema kwamba mamake ni kila kitu, mamake ndiye rafiki yake wa pili hapa duniani. Sasa si tumenukuu kutoka kwa Paula Kajala jinsi ambavyo amemtetea mamake baada ya Harmonize kuonyesha kwamba yeye kama msanii mahusiano kwake hamna kitu cha muhimu sana kwenye mahusiano, yani mahusiano hapo tu kwenye mapenzi, lakini kiukweli ni kwamba tu hachukulii poa sana kuhusiana na mahusiano. Lakini pia jinsi ambavyo ame retweet ama ameweza kuriposti Paula Kajala, tukapata picha nyingine ama tafsira nyingine kwamba Harmonize hiyo tweet itakuwa labda alikuwa anapeleka ujumbe upande wa pili, kwa sababu wanadai kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya mtu wa karibu sana wa Paula, ukiachilia mbali jinsi ambavyo walikuja na kesi wakapelekana mahakamani, lakini bado kuna mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo hatuyafahamu. Lakini sasa hivi moja ya kati ya trending story na habari mpya in town ni kuhusiana na Paula kumkingia mamake kifua kwa Harmonize, lakini pia vile vile na jinsi ambavyo sasa hivi penzi hili linazidi kudidimia na Kajala kudaiwa kumtimua Harmonize nyumbani kwake aidha na kufuta picha zote ambazo alikuwa amepiga naye na kumunfollow Harmonize. Na jinsi ambavyo sisi tunafahamu ni kwamba Kajala alianza kugundua mwenendo usio mzuri kwa Harmonize, kuanza kumtongoza mwanae na kumtumia mapicha picha yasiyoeleweka, hali ambayo ilimshtua mama na mwanae ambao wote ni maarufu. Hivyo Kajala akaamua kumtimua Harmonize. Hizo ndio updates za sasa hivi na ndio mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Cha muhimu kazi yako ni kufanya kusubscribe, kutana notification, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uzidi kupata zile update na stories zote ambazo zinakujia kupitia channel yetu ya YouTube. Sasa ili usipitwe na uzidi kuhabarika na uwe mmoja kati ya mwanafamilia wetu, ni kuhakikisha kabisa kwamba una subscribe, una turn on notification. Kiukweli mambo ni moto, eti ni kweli kwamba wasanii mapenzi kwao sio ya muhimu. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize na kuweza kutweet kwenye ukurasa wake na akaja kuriposti Paula Kajala. Hii inatutia pia wasiwasi kwa sababu Harmonize ni bingwa sana wa kuwasaliti wanawake. Tumeona kwa Sara, lakini pia tuliona kwa Wolper, sasa hivi tumekuja tena kuona kwa Kajala. Hii ni hatari, hatujui shida iko wapi, lakini tutajua tu pale ambapo tutaona ukweli na kama itakuwa hizi story zote sio kiki, pale ambapo tutagundua kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi kina uhalisia wake na sio kiki, kwa sababu ya albamu mpya ambayo Harmonize yuko mbioni kuachia. Mimi ni Tatina wako Aniana, kesho nao pia ni siku. Bye bye.